Heshima yako.
Da, nashukuru. Niambie ndugu yangu wa kiroho.
Mambo anaenda.
Ah, alhamdulillah mambo yanaenda bwana.
Dakika 90 za wapinzani wako umeziona?
Nimetoka kuangalia maigizo hapa, si unajua maigizo yale ndugu yangu. Kweli nimeona, lakini mpira wenyewe wa maigizo, mpira una ladha, mpira una testa, mpira uleweki. Basi hivyo ta fulani tunajua kuitetea Fountain Gate. Sasa kumtetea mwindi wa Simba.
Kuitetea?
Kuitetea Fountain Gate? Yaani sasa kama unamtetea mwindi wa Simba.
Mwindi wa Simba kafanyika.
Mimi nimesema tu kutetea Fountain Gate, sasa kutetea na mwindi wa Simba. Mimi nimeona maigizo yale. Basi kila mtu ashinde mechi yake.
Kwa upande wako ulivyoziangalia dakika 90 za watani zako, unaiona ile kauli yako ya Simba bingwa?
Naiona. Sikati tamaa kaka, bado mechi tatu. Kuna kamchongo nakasikilizia. Kwenye mechi tatu kuna kamchongo nakasikilizia. Simba bingwa Fabi. Utake sisi bingwa, usitake sisi bingwa. Si unanielewa?
Yaani kwamba
utake usitake Simba bingwa.
Wenzako anashinda mechi zake, lakini
kila mtu anashinda mechi zake. Na sisi kuna kamchongo tunakasikilizia. Mungu ni huyu, Mungu ni huyu, dua tu ndo tofauti. Si unanielewa Fabi? Mimi dua yangu leo ilikuwa kwa Fountain Gate. Sema ndio hivyo sasa. Kila mtu anaomba kimpango wake. Na ndio maana nimekwambiaje kuitetea Fountain Gate sasa vile sasa kama unamtetea mwindi wa Simba.
Kwa upande mwingine umeloa.
Of course yani
umeloa.
Kwa hiyo sijaloa kwa sababu kila mtu anashinda mechi yake. Mbona Fabi anakuingiza kwenye mtego? Kila mtu ashinde mechi zake.
Huenda ukutegemea.
Mimi tu nikwambie nisiwe muongo. Yaani Yanga akicheza na timu yoyote mimi siwezi kuwa Yanga. Sawa? Hiyo nataka ujue hilo. Yanga akicheza hata na Simba A, mimi nitakuwa Simba A. Ikicheza na Fountain ile ya wanafunzi itakuwa Fountain hiyo ya wanafunzi. Leo hii nilikuwa kwenye Fountain Gate kwa kweli. Wewe unaona zile vibe zangu lile ninaeka, lakini kwa bahati mbaya mpira unadunda, umedundiwa, umekula zao chuma zao mbili. Kila mtu ashinde mechi zake, sisi bado mechi ambayo tunawataka sisi bado tutulie, lakini Simba bingwa.
Kwa mchezo gani ukiangalia?
Sitaki kusema. Michezo imebaki hii mitatu. Michezo imebaki hii Simba mitatu, wao mitatu. Si unanielewa Fabi? Tutulie, tu relax. Muda na wakati utaongea, lakini Simba bingwa. Na tukipata ubingwa mwaka huu Fabi, na miaka 4 na upwilu
na una nini?
Na upwilu na ubingwa. Nikiupata ubingwa Fabi, sitaki kuongea sana, ila sasa hivi tunaongea jamani, Simba bingwa, tunatamani kweli ubingwa, sio uongo ndugu yangu. Ubingwa tunautaka kaka, tuna ukame kaka, si unanielewa? Na tukipata tunapiga gwaride mwezi mzima, utake usitake, sisi tunapiga gwaride tu. Na sheria ni moja, wewe kama shabiki wa Simba unatakiwa uvae jezi mpaka ufukuzwe kazi.
Hivi Mukhtari, swali la uzushi. Ukiweka status inakaa muda gani?
Ile status masaa 24. Masaa 24. Si masaa 24.
Malizia bwana. Umeelewa nini?
Si tupo nafasi ya pili Fabi. Tumerudi kwenye nafasi yetu.
Jana kama muda huu, kabla muda huu ulikuwa
nilikuwa natamba kwa kweli, si unajua kweli la Mpanzu, unaelewa? Nilifanya nikakaa pale juu. Sasa hivi hawa wameturudisha tena pale pale nafasi yetu ya pili. Bado tusubiri, mechi bado zipo Fabi.
Mimi kuna swali nilitaka nikuulize. Hivi kwa mfano ikitokea, although unajua hautakuwa unaombea hivyo, imetokea mmekosa ubingwa, kuna lawama mtazitupa sehemu au mtakubali ubora wa wapinzani wenu au ni lipi mtaliongea kwa upande wa wewe?
Nazungumza by football sasa. Sina kumlaumu aina. Sina mtu yote wa kumlaumu. Sio wachezaji, sio viongozi, sio mtu yoyote, kwa sababu timu yangu kwa sasa hivi imeperform. Haya makosa ambayo unaona sasa hivi tunaumia nayo yalikuwa zamani. Si unanielewa ndugu yangu? Zamani. Lakini kwa sasa hivi timu ilivyokuja ilivyoungana hivi, napata matokeo, nashinda kila mechi kaka. Mimi nimedraw mechi moja tu na nyie, usisahau hilo.
Na sisi tena?
Na
mimi naona kama shabiki wa Yanga.
Ndugu yangu wewe acha tusamehe ndugu yangu. Weka eka tu hizo, lakini all in all hakuna mtu yote kumlaumu.
Mara pili waniambia kaka.
Ndugu yangu wewe nisamehe ndugu yangu.
Au ni shabiki ya Yanga?
Wewe tu utajua mwenyewe. Sio mbaya lakini ukishabikia. Bosi mwenyewe yuko huko, kwa nini usishabikie ndugu yangu? Unatembea kwenye mfereji, eh? Yaani unatembea kama mimi hii, mimi natembea kwenye mfereji na natembea kwenye mfereji.
Wewe shabiki wa Yanga.
Ah, mimi sio shabiki wa Yanga ndugu yangu. Twende nikupe historia sisi kiufupi tu. Sawa. Sisi hapa baba yetu mzazi marehemu sasa hivi Mzee Ali alikuwa shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Mama yetu sisi ni shabiki wa Simba Sport Club. Wewe unategemea wewe, yaani uzaliwe na Simba afu wewe uwe chui wapi na wapi?
Sasa hivi umeniambia kama ni
Yaani sasa hivi nasema kwa sababu sasa hivi wewe una uwezo wa kunifuata mimi na kunioji. Zamani ulikuwa huwezi kujua Fabi. Kwa kwanza nashukuru unanifahamu mimi leo unanifuata unanioji. Fabi vipi? Hapo umenielewa sasa hapo. Ehe. Lakini jua kabisa Simba bingwa. Bado imani ninayo.
A few moment later.
Fabi, bado imani ninayo. Mechi zimebakia tatu kweli. Aliokopo juu sio mnyonge kaka. Anaomba unaona sisi tunakaa kidogo tunatoka. Tunakaa kidogo tunatoka. Unaelewa? Sio mnyonge kwa sababu last time tulipoteza kwa pointi ubingwa pointi. Leo hii ziko mbili. Fabi mbili. Acha tuendelee kuomba dua mwanangu. Dua na sala. Mungu siku moja atakuja kutujibu. Ila kaka, sisi tuna ugwadu, tuna upwiru, tunahitaji ili kombe kivyo vyote kaka. Yaani tena tukapata miaka mitatu ndugu yangu, tutaweka wapi sura zetu? Tutaweka wapi?
Ndio hicho tukifikiria.
Yaani najua hicho inauma Fabi. Fabi.
Unaumia Mukhtari. Pole.
Fabi inauma mwanangu. Amini yani tukitoa makuzi Fabi inauma. Unajua mpira ushaingia kwenye damu sasa. Yaani kila kitu tunachokifanya poa Fabi.
Tokea mmekosa ubingwa Mukhtari.
Na hatuwezi kukosa ubingwa Fabi.
Sasa itakuwa mengi.
Fabi.
Mara ya tano mfululizo.
Fabi inauma mwanangu. Yaani trust me inauma kinyama. Inauma.
Pole kaka.
Alidi bwana.
Kila la heri.
Oh.